Mmezungumzia fedha ambazo zitatumika katika mradi huu ni fedha ambazo zinatokana na hewa ukaa. Lakini tunauliza hewa ukaa asili yake hii fedha ni wapi? Hewa ukaa asili yake ni wazo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mtunza mazingira namba moja hapa nchini, alipoamua kwamba kila mahali mazingira yatunzwe. Nyinyi Lugonesi na wenzenu wanane vijiji vingine mliamua kutunza maeneo haya, na leo mnafanya biashara ya hewa ukaa na mnapata fedha ambazo zimewawezesha sasa kujenga daraja hili. Mimi wito wangu kwenu, sambamba na kuwapongeza kwa uamuzi huu, ni kwamba endeleeni kutunza misitu, endeleeni kutunza mazingira ili yaweze kuwapatieni fedha zitakazosaidia ujenzi wa maendeleo katika maeneo mbalimbali ya vijiji vyenu. Nitoe wito kwa uongozi wa wilaya ya Tanganyika, kwa sababu nyinyi mna misitu, hakikisheni biashara hii ya hewa ukaa iwe ni chanzo namba moja cha mapato ya ndani ya halmashauri. Leo mna vijiji 8, lakini angalieni uwezekano wa kuongeza vijiji na kushawishi baadhi ya vijiji viendelee kutunza misitu ili nafasi hii ambayo tumeipata kupitia kwa Mheshimiwa Rais tusiipoteze. Huo ndio wito wangu kwenu. Lakini kwa niaba ya kamati ya siasa ambayo tumekuja hapa, tunaridhika na ujenzi huu. Nikuombe tu fundi, kama walivyosema hiyo tarehe 30 mwezi wa 12 kazi hii hiyo imekamilika.
Tumeona pia kuna barabara pamoja na madaraja haya ambayo yanaendelea kupitia fedha za vijiji kupitia mradi wa hewa ukaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikuhakikishie kwamba fedha zote ambazo ni za barabara pamoja na madaraja tutaendelea kuzisimamia ili ziweze kuleta manufaa ya barabara hizo na madaraja hayo kuimarika na kuwa na ubora na kupitika katika kipindi chote cha mwaka, ili wananchi waondokane na adha ambazo zimekuwa zikitokea wakati wa mvua, barabara kukatika na kuleta adha mbalimbali.